Nitumie pia nafasi hii, ndugu wajumbe, kumshukuru tena kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utekelezaji wa baadhi ya miradi na hasa katika sekta ya afya ambayo ndio nataka kuiwasilisha hapa. Mkoa wetu wa Dar es Salaam una vituo vya kutolea huduma za afya vingi sana. Katika vituo hivyo, waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki, asilimia karibu 70 ni private sector na asilimia kama 30 ni sekta ya serikali. Na ukiangalia vizuri katika vituo vya kutolea huduma za afya humo ndani, manake zipo hospitali, vipo vituo vya afya, zipo zahanati na vipo vituo vingine vingine vidogo vidogo ambavyo vinatoa huduma ya afya. Pamoja na haya sasa, mkoa wetu wa Dar es Salaam umepokea si chini ya bilioni 55 ambazo zinatekeleza miradi ya afya isiyopungua kama 70, na ambayo miradi hii ipo miradi ya ujenzi wa hospitali za wilaya, ipo miradi ya ujenzi wa vituo vya afya, ipo miradi ya ujenzi wa zahanati, ipo miradi ambayo inahusika na masuala ya ununuzi wa vifaa tiba. Na karibu kila wilaya imeonja fedha hizi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mchanganuo tu kidogo, tuna hospitali tatu za wilaya ambazo zina jumla si chini ya bilioni 4.5 ambazo ipo wilaya ya Ubungo kwa maana Kigamboni na Ubungo, Kigamboni na Ilala. Kila hospitali 1.5, lakini hata hivyo bado tumeendelea kuziongezea fedha ili angalau ziweze kukamilika na ziweze kutoa huduma kwa watu wote. Katika swala hili, ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki, bado kuna malalamiko kidogo. Moja, kuhusiana na sera ya watoto kupata matibabu bure. Mbili, kuhusiana na sera ya wajawazito kupata matibabu bure. Tatu, kuhusiana na sera mbalimbali za masuala ya gharama za mochwari na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo haya yanaendelea kushughulikiwa vizuri, lakini ukweli usiopingika kwamba sekta afya na hasa kwenye madawa ni jambo moja lenye gharama kubwa sana. Madaktari wetu wanaendelea kustruggle kwa kila aina na kwa kila namna ili kuhakikisha kwamba basi hawamkwazi Mtanzania au mwana Dar es Salaam katika kupata huduma ya afya. Na kuna malalamiko ambayo yameletwa kwenye masuala ya uhifadhi wa miili ya wenzetu wanaopoteza maisha. Kwa mwaka jana tu peke yake misamaha iliyotolewa ni karibu bilioni 3.5. Sasa kuna wakati fulani huwa tunakinzana kwenye Kiswahili, mtu akifiwa wakati fulani anakuwa na hasira nyingi, anahitaji achukue mwili, lakini pia pale hospitalini na wao wanahitaji kupata maelezo ya kina ili wanapopata msamaha basi kuwe kuna ushahidi wa kutosha, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza kutoa msamaha feki, lakini kumbe walipokea hela au la wakatoa kweli msamaha ambao ni wenyewe. Kwa hiyo haya, waheshimiwa wajumbe, tunaendelea kuyafanyia kazi ili angalau basi wana Dar es Salaam wasiendelee kulia na masuala haya ambayo yapo katika mkoa wetu. Sambamba na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, Mheshimiwa Rais ameboresha sana sekta hii ya afya. Pale Ocean Road kuna kifaa ambacho kimenunuliwa si chini ya bilioni karibu zaidi ya bilioni hata 20, ambayo inaitwa PET CT scan, ambayo hii inafanya diagnosis ya kansa katika stage ya kwanza kabisa, na ni kifaa ambacho pia kinatengeneza mpaka maji yale ambayo yanatumika kwenye masuala ya mionzi. Zamani haya maji ya mionzi tulikuwa tunayachukua au mpaka sasa pia tunaendelea kutoka South Africa, na akicheleweshwa hata kidogo yanaharibika na ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kuboresha sekta ya afya kwa namna gani. Hii kienda JKCI pamoja na Muhimbili pamoja na sehemu zingine, unaweza pia ukaungana mkono nami kwamba kuna mambo pia mazuri ambayo yanafanyika. Sambamba na hilo, amewekeza pia kwenye human capital kwa madaktari wenyewe. Kuna madaktari hapa zaidi ya 600 ambao wamekwenda nje ya taifa letu kwa ajili ya kuongeza ubingwa, na ambao wakirudi hapa watatawanywa pia kwenye hospitali zetu ili waweze pia kusaidia ubingwa kwenye hospitali zetu za nchi, kwenye hospitali zetu zilizopo ndani ya Tanzania na hasa hasa pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niruhusu pia niseme machache kuhusu sekta ya elimu. Sekta ya elimu pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hali ilivyokuwa kwa kweli kwa sasa iko tofauti. Tuna shule za msingi nyingi na tuna shule za sekondari nyingi na tuna wanafunzi pia wengi ambao wanasoma kutoka kwenye shule za msingi au shule ya awali kuja shule ya msingi ni mpaka sekondari.
Katika sekta hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha nyingi sana kutoka kwenye miradi ya SEQUIP, kutoka kwenye miradi ya Boost, kutoka kwenye miradi ya EP4R, lakini zaidi pia kutoka kwenye miradi hii ya Barrick ambayo tulipata pia mgao. Katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa dhati nimshukuru sana Mheshimiwa Rais namna ambavyo ameweka kipaumbele kwa watoto wa kike katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na katika hili naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kikao hiki kitakaporidhia, nitaomba siku moja tutembelee shule ya sekondari ya Kwembe pale ambayo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 4. Ni ya watoto wa kike, imejengwa vizuri, ina muonekano mzuri sana na mpaka sasa hizi watoto wamekwisha anza kusoma. Imejengwa na kumbi nzuri na sasa tutafungiwa miundombinu ambayo tunaita tupate smart classes. Wenzetu wa Tigo, wenzetu wa Airtel wamejitolea pia kuja kufunga miundombinu yote mizuri. Huu ni ukumbi huu unaoona huko pale, watoto wanaenjoy na wanaendelea kusoma. Kwa hiyo siku moja tutaomba pengine muweze kutembelea na muweze pia kuongea neno kwa Mheshimiwa Rais kufuatia watoto ambao wanasoma katika shule hiyo. Lakini zaidi pia yapo madarasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yamejengwa na ninyi wote ni mashahidi. Ni madarasa mengi yaliyojengwa na ambayo watoto wetu sasa wanasoma. Lakini pia kuna ongezeko la shule ambazo pia zimejengwa. Karibu kila jimbo na karibu kila mahali shule hizi zipo, shule za msingi, lakini madarasa ya awali, shule za sekondari, zote hizi zimejengwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Pamoja na haya, ndugu mwenyekiti, tumeweka ombi maalum kwa waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata hela kama wa mikoa mingine pia wanavyopata hela za kujenga, na zilikuwa zikifika hapa tunaanza kuomba tena vibali tuzibadilishe hela zile waturuhusu tujenge magorofa. Sasa mchakato ulikuwa unachelewa sana, na wakati mwingine ilikuwa inatafsirika kwamba mkoa wa Dar es Salaam una miradi chechefu isiyokwisha, kumbe kuna mchakato wa kuomba vibali kubadilisha majengo ya kawaida kuwa majengo ya ghorofa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwamba barua hii tumekwisha muandikia Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI ili sasa kutoka TAMISEMI tunapopata fedha zije zikiwa zina maelekezo moja kwa moja ya ujenzi kwa njia ya magorofa, na kitakachokuwa kimebaki ni sisi sasa kuongezea hela kutoka kwenye hela ambazo tutakuwa tumezipata. Kwa hiyo shule za magorofa zipo ambazo tunaweza kuzijenga, zipo ambazo zimekamilika, zipo ambazo zimekamilika kwa awamu ya kwanza na zipo ambazo tunaendelea kuzikamilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naomba tena kwa dhati tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais kwa mchango wake mkubwa sana wa kuondoa adha katika mkoa wa Dar es Salaam. Malalamiko, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, kumekuwa kuna malalamiko machache kutoka kwa wazazi na hasa nayo husu kuwepo kwa michango mingi kwa wazazi wetu. Tumetoa maelekezo tena kwamba walimu wasijihusishe na michango hiyo, labda tu pale itakapotokea wazazi wenyewe watakapokubaliana kuwa watafute kama ni walimu wa ziada au vinginevyo, na management hiyo ibaki kwa wazazi wenyewe. Na hili tumelisema kwa sababu katika nia njema ya michango, lakini pia huwa kuna nia ovu kwenye michango hii, mitihani ya kila mara na vitu vingine vya namna hiyo. Watoto wengine wanalalamika kwamba wanarudishwa na wanapigwa viboko. Kwa tumekwisha toa maelekezo kwamba maafisa elimu wote waangalie kwamba swala hili lisijirudie tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na watoto wetu waweze kusoma vizuri. Na tatizo jingine ni la masuala ya chakula ambalo ndio wazazi pia wanalalamikia michango ya chakula. Lakini kikao hiki pia ni kikubwa, kinaweza pia ikaendelea kutushauri namna ambayo tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais naye anataka watoto wetu wasiingie kwenye red zone ya udumavu, na sisi pia tunatamani watoto wetu wale wakiwa mashuleni, na tunatamani pia watoto wafaulu wakiwa mashuleni. Nitatoa matokeo kidogo kwa takwimu katika shule zenye zinazotoa chakula na shule ambazo hazitoi chakula, matokeo yake yakoje. Nitakuja baadaye kutoa takwimu huko mbele ili angalau tuweze kuangalia na tuweze pia kushauriana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya, Mheshimiwa Rais pia ameendelea kuboresha mazingira ya ufundishaji, na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam pia tumepokea vishikwambi pamoja na kompyuta kadhaa ambazo zinasaidia kwenye mazingira ya ufundishaji kwa walimu wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kidogo kuhusiana na suala la barabara. Kama ambavyo nilianza, mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa upande wa TARURA, TARURA inahudumia almost network ya kilomita 5,000 kama na 57, lakini zenye lami ni kilomita 612 na changalawe na udongo na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwenye kilomita 5,000 maana yake bado tuna safari ndefu kidogo ya kuelekea huko ambako kunaitwa kuboresha lami zetu. Na katika hili, waheshimiwa wabunge, kwa kuwa mko hapa, kuna wakati fulani niliwahi pia kuwasikia kwamba ifike wakati sasa pengine ile bajeti kubwa inayokwenda TANROADS sasa ndio ingekuwa bajeti kubwa inayokwenda TARURA, halafu TANROADS ibaki na mgao wa kawaida ili barabara nyingi ambazo ziko kwenye network ya TARURA ziweze pia kutengenezwa kwa njia ya lami. Katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zetu pamoja na kwamba zina lami hizi kilomita ambazo nimesema, lakini bado kuna lami zingine ni chakavu. Barabara hizi tunazo kama za aina tatu. Tunazo zile ambazo ni asphalt concrete, tunazo zile ambazo ni surface dressing, na tunazo zile ambazo ni za zege. Zote hizi zinapatikana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini barabara za surface dressing kwa sababu ya magari kuwa mengi na kila kitu, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kama tunazidiscourage ili zibaki zile za asphalt concrete, na ambazo asphalt concrete, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinadumu lifespan yake ni miaka 18 mpaka miaka 20, lakini hizi za surface dressing ni miaka 8 mpaka miaka 10, na ndio nyingi mnakuta ni zile ambazo sasa zina mashimo na ni zile ambazo ukiziangalia vizuri ni za kufumua tena upya na kuanza kuzitengeneza tena. Kwa hiyo kwa miundombinu inayokuja sasa tunasisitiza sana angalau iwe kwenye asphalt concrete, na tunajifunza sana kutoka kwenye OGL kwa maana ya original ground level ya barabara yenyewe. Tunakuja kuangalia mpaka tunapokuja kwenye G3, tunakuja kwenye G7 mpaka G15, lakini zaidi tunakuja mpaka kwenye CRR, na kabla CRR tunakuja kwenye C1, lakini tutakuja mpaka tena kwenye asphalt, na kwamba barabara hizi zote lazima zitengenezwe kwenye mfumo huo. Lakini pamoja na haya sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mvua ambazo zimeendelea kunyesha, kwa sababu pia miundombinu yetu mingi ilikuwa ni kwenye surface dressing, barabara zetu nyingi zimejikuta hazihimili hizi fujo za maji ambazo zimekuwepo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kuna baadhi ya barabara kwa mfano zinazomilikiwa na TANROADS zilivunjika vunjika sana kwenye hii mvua, na tunamshukuru sana mtendaji mkuu wa TARURA kwa kurespond haraka sana kwenye baadhi ya maeneo, na hayo maeneo kwa kweli tumeyarudishia miundombinu yake kwa hatua ya awali. Lakini pamoja na haya tulipata changamoto kubwa sana, ndugu mwenyekiti. Mkoa wetu wa Dar es Salaam mawe ni tatizo kubwa sana. Juzi wakati barabara nyingi zimesombwa, imebidi tuanze kuomba mawe kiwanda cha Wazo, imebidi tuanze kuomba mawe kila mahali. Sehemu moja tu imesomba mawe si chini ya mawe trip zaidi ya 100 na huko kwenye sehemu moja tu ndogo sana, ambayo kwa kweli ni jambo moja kubwa sana. Sasa kinachotokea ni wakandarasi kupandisha gharama za utengenezaji wa barabara. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya material tulizodhani zinapatikana Dar es Salaam, sasa zipatikani tena Dar es Salaam, inabidi tuzifuate mbali. Kwa hiyo kumekuwa kuna variations kadhaa ambavyo inabidi tuvifanye ili barabara zetu ziweze kuwa nzuri. Na hili ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kusisitiza kwamba barabara zikisombwa na maji zitatengenezwa kwa kodi za Watanzania, lakini kwenye nyumba za mtu mmoja mmoja zikisombwa na maji, katika hali ya kawaida atatumia tena hela yake mwenyewe tena kuanza kuzitengeneza nyumba. Kwa hiyo pale ambapo tunaibidi tutoe elimu kwa watu wetu, tutoe elimu bila uoga, na kwa pale ambapo wanaweza kupata madhara makubwa, basi serikali yetu itaingilia kati katika maeneo hayo ili angalau Watanzania wetu au wananchi wetu basi wasiweze kupata madhara makubwa. Na hili ndugu mwenyekiti, naomba nilisisitize tena, mito yetu mingi imepanuka sana. Naomba siku moja tufanye ziara, tutembelee bonde la mto Msimbazi, tutembelee kule kwa Mheshimiwa Gwajima upande wa ile mito Kimbiji, mtaona kabisa kwamba mto umekuwa ni mkubwa kiasi cha ajabu sana. Sasa tumekwenda mpaka wale waliodhani wako pembeni kabisa ya mito, mto sasa umekwisha sogea na any time nyumba zao zinasomba. Sasa kwenye hii miradi ya DMDP ambayo tumeipokea mwaka huu, kuna uboreshaji pia bonde la Msimbazi, lakini ni kama kata mbili tu zilizo zinaguswa. Ukiangalia sehemu zingine Bado kabisa. Kwa hiyo katika hili pia tunatoa elimu ya kutosha kwa kusaidiana bonde la Wami Ruvu kupanda miti, na ambayo pia wakati fulani pia inaondolewa na wenzetu pia ambao wanachukua michanga kwa vibali na wale ambao hawana vibali, na mwisho wa siku sasa hali inaendelea kuwa ngumu, na baadaye tunajikuta kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa yako mbali pia na mto sasa yameshasogelewa na mto. Na hayo ndiyo madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, na haya pia ndiyo madhara pia ya kuwa karibu kabisa pia kufanya shughuli zetu kando kando ya mito. Kwa hili pia wenzetu wa TARURA na wenzetu wa TANROADS tumeendelea pia kuwa na maandiko ili kuhakikisha kwamba kingo za mito basi angalau inakuwa kipaumbele kuanza kuikarabati na kuanza kuitengeneza ili Watanzania wenzetu wasiweze kupata madhara makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za TARURA tu ambazo tumekwisha zipokea mpaka sasa ambazo zinatekeleza miradi ni si chini ya bilioni 34, na ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti zinaendelea kukata cross kwenye baadhi hiyo ya miundombinu ambayo nimekwisha isema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi hapa pia DMDP 1 mnaifahamu vizuri, ambayo ilitekelezwa kwa si chini ya bilioni 555, lakini kama ambavyo pia umesema awamu pia ya pili si chini tena bilioni 900 kama 88, na ambayo miradi hiyo itatekelezwa ikiwemo madampo ya kisasa matatu, kuboresha masoko, kujenga vituo vya mabasi, ujenzi wa mifereji ya mvua yenye kilomita 90. Ili angalau sasa kwa pamoja tunaamini kwamba miradi hii na ambayo sasa mikataba yake mlihudhuria imekwisha sainiwa, muda wote manake utekelezaji unaanza. Kwa katika hili pia naomba tumshukuru na kumpigia makofi tena Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo pia anaendelea na kazi ya kuhudumu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande pia wa TANROADS kama nilivyosema, miradi hiyo ipo, lakini bado tunaendelea tena kuomba zaidi ili angalau basi miradi yetu ya barabara ambazo ziko chini ya TANROADS ziweze pia kutekelezwa zaidi kwa kiwango cha lami kama ambavyo tumekuwa pia tukiomba kwenye wizara na wizara pia kufanya mawasiliano na mamlaka za juu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwasilishe pia kidogo upande wa maji. Na katika hili niwaombe sana kikao hiki, niwaombeni pole sana kwenye masuala ya maji, lakini nikiri tu kidogo kwamba kuna Kiswahili ambacho nakizungumza mimi ambacho wakati fulani hata waandishi wetu wa habari wasiponielewa huwa wanaweza kupeleka taarifa ambayo pengine ipo sawa ama haipo sawa. Sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tunahitaji maji yenye ujazo wa lita kama 544,000 ujazo, lakini production yake ni zaidi, production ambayo inafanyika ni zaidi ya maji haya ambayo yanahitajika. Kilichobaki ni miundombinu ya kutoa maji yalipo kuendelea kuyasambaza kwa walaji, kwa maana hiyo distribution, na ambayo pia hii ipo pia hata kwenye umeme. Juzi juzi nikiwa Temeke nimewaambia watu kwamba sisi hapa Dar es Salaam kuna wakati umeme upo tu vizuri, lakini shida ni ile miundombinu ya kusambazia umeme, na ambayo ile miundombinu ya kusambazia umeme sio yote yenye matatizo. Ile baadhi ambayo ina matatizo ya kutokuhimili megawatts zinazosafirishwa, Mheshimiwa Rais ametoa majibu yake. Kwa hiyo kwenye upande wa maji tunawashukuru pia wenzetu wa maji, na kuna sehemu chache ambazo umeme ukikatika pia mifumo ya maji, mabusta yale ya maji yalikuwa na yenyewe yanaathirika kupampu maji kupeleka kwa watu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kuna mahusiano makubwa sana kati ya teknolojia iliyopo TANESCO pamoja na teknolojia iliyopo kwa watu wa DAWASA. Vyanzo vya maji mengi, maji yanaweza kaenda kwa gravity au maji yakaenda kwa kusukumwa na pump. Zile pump zote zinatumia umeme. Sasa Mheshimiwa Rais katika kutegua kitendawili hiki alielekeza katika bwawa la Kidunda ambalo linajengwa na ambalo kwa ajili ya maji ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ndani yake pia ametoa maelekezo bwawa lile pia lifue umeme ambao watatumia wao na kuuza pia umeme kwa TANESCO ambao watauingiza kwenye upande wa gridi ya taifa. Kwa hiyo tutaomba pia baadaye Kikao hiki tutakuja pia kufanya ziara pale Morogoro Kidunda, tuweze pia kuona lile bwawa linavyotengenezwa ambalo litaleta maji, lakini ndani yake pia litafua umeme ambao pia utakuwa na matumizi makubwa kwa wenzetu hawa, lakini pia na sisi wenyewe. DAWASA hawa kwa mwezi mmoja wanalipa TANESCO si chini ya bilioni 2 na milioni 500, ambayo ni kama bili ya umeme kila mwezi. Kwa hiyo ni wateja wakubwa wa TANESCO, na TANESCO ikiwezekana hata tamani hata kidogo kumkosa mteja ambaye anaitwa DAWASA. Kwa hiyo kwa sasa mkiangalia kwa siku mbili tatu hizi ambazo umeme umeongezeka pia kidogo kwenye gridi ya taifa, bado kwenye zile sehemu ambako maji yalikuwa yanakatika kwa sababu ya hitilafu hiyo, angalau kidogo hali imeanza kuwa stable. Na katika hili tumeomba pia wenzetu waongeze spidi katika maeneo yote ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam hawahangaiki tena na maji katika maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niunganishe na swala la umeme. Kama nilivyosema kwamba tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais, siku tatu nne zilizopita tumeongezewa megawati 235 kwenye gridi ya taifa. Na katika hili naomba tumpigie makofi mengi sana. Na ukiangalia ni kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumemuomba pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba kutokana na umuhimu wa uwekezaji uliopo Dar es Salaam, basi itakapotokea kukawa kuna mgao wa umeme, basi Dar es Salaam waiondoe kwenye mgao, ili angalau, kwa sababu Dar es Salaam imekuwa ndio center ya production na imekuwa ndio pia center ya export na importation ambayo inafanyika kulingana na bandari yetu iliyoko hapa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo wazo hili Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amelipokea, na juzi kimefanyika kikao cha kuhakikisha kwamba maombi yetu basi angalau yanaingizwa ili viwanda vyetu visiendelee tena kulalamika kama ambavyo walikuwa wanalalamika. Na hii tumekaa na wenzetu wa CTI ambao ni jumuiya ya watu wenye viwanda, na tumewaeleza hili na tunamshukuru Mungu kwamba wameanza kutuelewa. Sasa katika hili pia la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija hapa Temeke ukiangalia umeme unaokwenda Chang'ombe, unaokwenda Mbagala, unaokwenda wakati fulani mitaa hiyo yote hiyo ulikuwa unakatika katika sana wakati fulani, sio kwa sababu ya mgao ambao ulikuwepo, ni kwa sababu ya miundombinu yetu ambayo ilijengwa kwa ajili ya kuaccommodate kaya kadhaa, sasa inaelemewa. Na hili nitaomba pia tuje tufanye pia ziara kwenye baadhi ya vituo, kwenye substations kadhaa, mtaona watu wakiwa kwenye control room wanaona kwamba umeme umekuwa mwingi zaidi kuliko uwezo wa miundombinu, kwa hiyo inabidi production tena ipungue zaidi. Sasa kusolve hili, Mheshimiwa Rais alichokifanya, anatengeneza underground cable ambayo itakuwa ni cable ya kilomita 6.8 ambayo itakuwa na uwezo wa kuhimili kusafirisha umeme wa megawati 100 kwenda kwenye substation iliyoko pale Temeke, ndio iweze kwenda kwa walaji. Masuala ya umeme yana sehemu tatu: yana generation, lakini yana transmission, alafu mwisho yana distribution. Kwa maana usambazaji sasa hapa ndani, usafirishaji kutoka kwenye production au kutoka kwenye generation kule, alafu na generation yenyewe. Kwa hiyo nilisema kitu fulani kwamba inawezekana kabisa umeme kule ukaja vizuri sana, tukasema kabisa kwamba umeme ndugu zanguni sasa umeingia megawati 235, lakini bado wananchi wakaona kuna kukatika katika kwa umeme. Sasa kama usipotoa maelezo watatuona sisi sote tumekuwa matapeli. Kumbe lazima tutoe maelezo kwamba generation ni kitu kingine, transmission ni kitu kingine, na distribution ni kitu kingine. Na katika zote hizo kila moja huwa inakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo kwa sasa kilichofanyika, wametegua kitendawili cha generation ya megawatts 235 zimekwisha ingia. Kitendawili cha pili ni njia za kusafirishia zile megawatt. Je, njia zetu ziko stable? Kusafirisha hazina shida, ziko stable. Je, sasa huku ndani kwenye distribution kukoje? Miundombinu yetu iko sawa kutoka Kinyerezi kwenda Ubungo, ambayo pale ndio pana power master yetu sasa kubwa ya kuweza kusafirisha umeme kwenda mahali pengine, tuko sawa sawa? Sasa ndio Mheshimiwa Rais ameona sasa aanze kutengeneza njia zingine mbadala zinazobeba tena umeme ili Watanzania wetu wasianze kulalamika, na hasa hasa pia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hili ni mradi mkubwa ambao ni wa zaidi ya bilioni 16 na ambao unatengenezwa hapa, unaanzia Ilala, na kesho nitakuwa na kikao kwenye baadhi ya njia ambako utapita, kuna sehemu inapita kwenye nyumba za watu, inabidi tuzungumze nao ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo katika hili pia, ndugu mwenyekiti, ningeliomba wajumbe hawa wote tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kusolve tatizo hili Kwa watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo masuala ya uwekezaji, viwanda na biashara. Swala hili katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna wafanyabiashara wengi, lakini nianze na wafanyabiashara wadogo wadogo. Mtakumbuka miaka michache iliyopita wakati wa utawala wa Rais Magufuli vilitolewa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, na kumekuwa kuna malalamiko makubwa kwamba sasa vitambulisho vimeenda wapi. Naomba niwape good news tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia amekusha viandaa tena vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo na ambavyo vitakuwa kwenye bei ile ile pia iliyokuwepo mwanzo, na muda sio mrefu tutaitwa ili tuweze kupata utaratibu ili sasa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo wasiweze tena kuendelea kusumbuliwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo watakuwa wamepanga. Lakini kuna malalamiko pia kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo ambayo pia imekuwa pia kiletwa pia na Mheshimiwa Naibu Spika kuhusiana na brutality, kuhusiana na namna ambavyo tuna hao watu kama wananyanyasika wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakikaa kwenye baadhi ya maeneo kunatokea na kupigwa na migambo na kila kitu. Lakini tumekwisha kaa vikao na wakurugenzi, tumekaa vikao na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wabunifu kuhusiana na maeneo stahiki ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanapanga bidhaa zao kwenye baadhi ya maeneo. Na hivi punde si muda mrefu tena Mheshimiwa Rais atakwenda kuzindua soko la Kariakoo. Pale kuna wafanyabiashara wetu wameziba kabisa njia zile. Kwa pale maana yake cha kwanza tutaendelea kuwaelekeza kwamba ile njia iwe wazi ili angalau soko lile sasa lipitike kwenda kule ndani na kuwe safi. Lakini ukienda pia jimbo hili la Mheshimiwa Chaurembo, utaona nako kule wafanyabiashara walivyojaa kwenye yale njia mabasi yaendayo kwa kasi, na ambayo pia na yenyewe ni changamoto, lakini lazima tuendelee kuwa wabunifu kutanua na kutengeneza zaidi masoko kwa ajili ya maeneo yao ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Kwenye upande wa viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala mojawapo pia ambalo linapelekea hata huu umeme mnaona tunanyang'anyana zaidi ni kwa sababu pia viwanda navyo vimekuwa kwa kasi kubwa sana. Viwanda vimekuwa ni vingi na ambavyo vinatumia umeme ule ule ambao tulikuwa nao, na kwa mantikio huu umeme ambao umeingizwa tena kwa lugha nyepesi utasaidia sana katika kupunguza tatizo, lakini kubusti hali ya uwekezaji nchini. Kwa hiyo katika hili kwenye swala tu la umeme tunadhani kwamba inawezekana baadhi ya vitu vikawa kidogo na ahueni. Na tatizo kubwa pia kwa sasa tulilonalo tena kwenye viwanda ni kuhusiana na masuala ya bandari ya Dar es Salaam. Pale Outer Anchorage ukienda, meli nyingi ziko pale nje. Na sasa hivi ni kwamba flow ya kuja kwa meli hapa kwenye bandari yetu imekuwa ni kubwa sana kwa sababu ndogo sana. Moja ni kwa sababu bandari ya Durban imejaa sana. Kwa hiyo wanaangalia ruti pia nyingine mbadala, wanaona ni Tanzania. Kwa hiyo sisi hapa kwa mfano wakati mwingine zinaingia meli 12, zinaingia meli 10 kwa siku. Lakini uwezo wa kushusha mizigo yetu na kuweza kuipakia tena mizigo yetu au kuweza kupakia makasha si uwezo mkubwa sana. Na katika hili ndio ile logic ya Mheshimiwa Rais kuanza kuona umuhimu wa kupata uwekezaji katika sekta bandari ambao wanaweza pia kusaidia ku fast track masuala haya ya mizigo inayokuja na mizigo inayoingia kwa kupanua gates, kwa kupanua miundombinu ili angalau basi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Hivi ninavyoongea, baadhi ya watu meli zao pale zipo kwa si chini ya hata wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Sasa material yanayotokea ende kwenye viwanda yanaathirika sana. Lakini jambo jingine gumu ambalo saizi tunalo tunalipata kutoka kule Suez Canal pamoja na baadhi hii vita inayoendelea leo mnayoiona wanaopigana kule wenzetu, ni kwamba baadhi ya meli zinapigwa sana, hasa zile zenye makontena yale yanayotoka upande wa Marekani. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa disturbance, baadhi ya meli hazitaki kuja na baadhi pia wasafirishaji wa makontena nao wauzaji wa makontena nayo imekuwa ni tatizo. Haya makontena kwa asilimia kubwa pia makampuni mengine yanatoka Marekani na sehemu zingine kama hizo ambazo nasema. Kwa hiyo hii unapokuta kuna vita kwenye maeneo kadhaa, mjue kabisa kwamba tunaathirika na sisi moja kwa moja kutokana na jambo hilo ambalo lipo. Kwa hiyo kwenye sekta ya viwanda, ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe kwa ujumla, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunaendelea kwanza kuhakikisha kwamba tutakuwa ni wadau wakubwa wa sera za nchi kwenye masuala ya viwanda, ili angalau wafanyabiashara wetu wa sekta ya viwanda basi wasiweze kupata hitilafu ambayo inaweza kukisiwa kuwepo kutokana na masuala ya kiuongozi. Na katika hili tumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kwa kuweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambayo sasa ni wizara ambayo tunaamini kabisa masuala yote haya sasa yataanza kukimbia mbio zaidi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Malalamiko ya kikodi yapo, lakini Si tatizo kubwa ambalo tunaendelea kulijadili na wenzetu wa TRA na ambayo sasa tunaendelea kuyahakikishia kwamba mambo yanakwenda vizuri. Malalamiko yao baadhi ya viwanda ni magendo yanayoingia nchini. Kuna watu wana viwanda vya vitenge, watu wa textile NIDA, wakati fulani mpaka wanajaribu kufunga kwa sababu bidhaa zao haziuziki. Lakini kwa sababu vitenge vingi vinakuja, vinapita Mbweni, vinapita huku Pemba Mnazi na sehemu zingine. Kwa hiyo mtaona siku 3, 4, 5 nyuma nimetangaza kabisa operation kubwa na ninasaidiana na vyombo ambavyo ni vikubwa zaidi kwenye ulimwengu wa kawaida huu wa kawaida, ili kuhakikisha kwamba tunakamata haya magendo dhidi ya hawa watu ambao wana viwanda. Na katika hili mtakumbuka hata kwenye sukari, sera iliyokuwepo ni kwamba waagizaji wa sukari ilikuwa wapewe wale wenye viwanda, kwamba inapotokea kuna scarcity ya sukari, basi wale wenye viwanda watapewa vibali hivyo sasa vya kuweza kuagiza sukari. Lengo lilikuwa ni kutetea na kulinda viwanda vya ndani. Lakini kwa maelezo pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, naona pia kwamba bado hajaridhishwa pia zaidi na mwenendo wa sukari hapa kwetu nchini, pamoja na ukweli kwamba sukari ni zao la kilimo kama yalivyo mazao mengine. Kwa mvua zikiwa nyingi, kwa mfano mua ule wa kawaida kwenye joto sana unakomaa miezi 10 mpaka miezi 12, na miezi 10 mpaka miezi 12 kwenye joto unahitaji mvua za milimita 1000 mpaka milimita 1500. Na wakati wa kuvuna mua haipaswi shamba liwe na maji, kwa sababu likiwa na maji ukivuna unaathiri msimu mpya tena wa mazao, kwa sababu lile shina la mua litaoza. Na mua ili uvune inabidi uwe na sucrose content ya not less than 10 mpaka 15 ili uweze kuproduce mua. Mua ukiwa mtindi kabla hujafikia kwenye level yake unakuwa na glucose na unakuwa na fructose. Sasa glucose na fructose hazitengenezi sukari. Kinachotengeneza sukari ni ya sukari aina ya sucrose, ambayo mua wa namna hiyo unakomaa kutoka miezi 10 mpaka miezi 12 kwenye joto kama Morogoro, na miezi 15 mpaka 18 sehemu ambayo ina joto kiasi kama kule Kagera Sugar. Na mwaka huu kiukweli ni kwamba makisio ya production ya sukari yalikuwa tani 555,000, wakati sisi mahitaji yetu ya ndani yalikuwa tani 520,000. Na ilikisiwa hivyo kwa sababu mwaka jana kwa mfano Kagera Sugar peke yao walifanya production ya tani 123,000, na katika tani 123,000 walitumia kila siku wanatumia megawatt za umeme 21. Na lakini sasa hivi na wao kutokana na tatizo hili wamekwenda tena hatua ya pili ya kutaka kutengeneza umeme wao, na ambao pia watakuja kuuza pia kwa upande wa wenzetu wa TANESCO. Lakini pia ukiangalia viwanda vingine vyote hivi, ukiangalia tatizo kubwa pia lilikuwa masuala ya mvua, kwamba zile cane loaders huwezi pia kuziingiza shambani kukiwa kuna mvua nyingi, barabara zimeharibika. Kwa hiyo mwezi wa 11, 12 viwanda vingi vili slow down pia katika production ya sukari. Sasa ukijumlisha na mengineyo ambayo mimi sio mtaalamu nayo, basi tatizo la sukari likawa kubwa. Kwa hiyo kinachotokea ni demand and supply is not equal. Na kunapokuwa demand and supply is not equal, mfanyabiashara yote yule anaweza kulazimisha chochote ili kupata faida kubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutegua mtego wa demand and supply kuwa iko katika masoko ya ndani ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya, na wengine wanalalamika wanasema mbegu hatuna. Mbegu Tanzania ni kweli mbegu za miwa hatuna. Tuna mbegu moja tu ambayo mwaka jana tumeifanyia majaribio pale Kibaha. Mbegu zetu sisi nyingi zinatoka Reunion, South Africa, Malawi, zinatoka Amerika, lakini zinafanyiwa utafiti kwenye kituo cha utafiti cha Kibaha ili ziweze kuingia na zisilete magonjwa kwa Watanzania ambao tunawategemea. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya pia kidogo kwenye upande wa viwanda kwamba a little bit tunajaribu kuwa informed, na hata sukari ambayo inashuka hapa ni kujaribu tu kukimbizana sawa, lakini kiukweli ni kwamba tutegue mtego wa demand and supply kuliko kuanza kuingia kwenye vyumba kuanza kuuliza sukari iko wapi, kitu gani si kiko wapi. Tutegue tu hilo, na kama Mheshimiwa Waziri amesema itabidi liwe soko huru, kila mmoja basi aweze kuingiza kwa mujibu wa taratibu, sisi tutashukuru zaidi, kwa sababu mimi uchumi wa sukari huo kwa details zingine kwa kweli siufahamu na sio wa kwangu, lakini nimeishi Kagera, ninaufahamu, nilikuwa nafuatilia vizuri kwamba mua una content gani za nini, ni kitu gani, unakomaa baada ya muda gani, unazalisha nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimeona ni share na nyinyi katika hili ili angalau tuweze kuelewa kitu ambacho kipo na kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika masuala ya viwanda nihitimishe tu kwa kusema mkoa wetu wa Dar es Salaam unaendelea kushirikiana vizuri na wadau wengi wa viwanda ili kupunguza makelele ambayo yanasababishwa na sisi wenyewe na wanalalamika kwenye kitu ambacho kina logic, lakini tumeona pia struggle Za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu umeme, kuhusiana na bandari ili kuweza kufast track pia bidhaa ambazo zinatoka nje ya taifa letu na masuala mengine kama hayo, na ambayo hatupaswi kabisa kuyabeza, lakini zaidi tumshukuru na kumpigia makofi zaidi. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye masuala pia ya biashara, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitazungumzia kidogo soko la Kariakoo. Soko letu la Kariakoo liliungua na ninyi mlikuwepo, na kwa hivi sasa tumeweza pia kulitengeneza kwa bilioni kama 28, kwa maana ni inclusive pesa inayobidi alipwe mkandarasi mjenzi na pesa ambayo inabidi alipwe mkandarasi mshauri, kwa maana yule mshauri anatakiwa alipwe jumla ise toto ya pesa hizo. Mkiangalia vizuri soko letu hili limetengenezwa lile soko la zamani na ambalo sasa limezalisha vyumba zaidi ya vile ambavyo vilikuwepo awali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwaka huu litakuwa na faida kubwa kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kuna jengo jingine limetengenezwa kama la ghorofa 6, kwa maana basement 2 na juu zinapanda kama 4, na ambazo hizo zimetengenezwa kwa ajili pia ya vizimba kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, lakini pamoja na maofisi, pamoja na restaurants na vitu vinginevyo. Sasa kwenye soko hili tulisema hebu tupate idadi ya waliokuwepo mara ya kwanza, ikaja zaidi ya 1000 waliokuwepo. Tulipotuma kikosi kazi kuhakiki, ikashuka kutoka 1000 ikaja tena karibu 800 na kwa hiyo sasa tukaunda tume maalum ya kuhakiki nani alikuwepo, nani hakuwepo, ili tuweze kujua vizuri. Kwa hiyo timu yetu inaendelea kufanya kazi na vyombo vyetu, na muda sio mrefu tutawasilisha. Baada ya hapo, wale wote waliokuwepo na ambao walikuwa hawadaiwi, wale wadaiwa sugu wote watatakiwa kulipa madeni kwanza, halafu wanakabidhiwa soko. Kwa nini? Wakati linaungua walishakuwa tayari na madeni, kwa hiyo kuungua hakukusababisha madeni. Na wale wote ambao walikuwa hawadai watakabidhiwa maeneo yao, halafu vilivyobaki vyote vitatangazwa kwenye mfumo ili waweze kuomba, na baada hapo tufungue soko letu. Na katika hili imekwenda sambamba na uboreshaji wa eneo la DDC. Eneo la DDC liko pale, lilikuwa ni chakavu, lakini limepata pia mbia kwenye PPP, kwa maana ya ujenzi wa pamoja kati ya private sector na public sector, na ambayo litajengwa na kutoa maduka mengi, na kwamba baada ya hapo ni kwamba serikali itapata, lakini na yule mbia aliyewekeza atapata, lakini kwa namna bora zaidi. Na katika hili tumshukuru sana pia mwenyekiti, na ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya DDC, kwa sababu katika hali ya kawaida mawazo haya yasingeweza pia kutekelezeka kama mawazo ya uwekezaji yasingekuwepo. Kwa hiyo ile zoni yote ya Kariakoo, kilichopo sasa ni namna sasa ya kuingia kwenye soko. Ukienda pale unakuta watu wamepanga vitu mpaka barabarani, kwa hiyo haliwezi kuwa soko la kimataifa kama tuwezi kufikia hapo. Sasa tulichoshauri ni kitu gani? La kwanza, Dar es Salaam ukiangalia nyaya za umeme nyingi ni bare conductors, na sasa tunataka tuzibadilishe kuwa insulated conductors, kwa maana nyaya nyingi zinazosafisha umeme ziko uchi na ambazo anytime zikigosana zinaweza kusababisha madhara makubwa. Tunataka tuzibadilishe ili ziwe ni zile zenye gamba, ili kama kuna tatizo basi na matatizo hayo yasiweze kuathiri. Lakini pia tumekubaliana kwamba tuwe na smart switches, tuwe na kamera, tuwe na CCTV, ili angalau iwe ni excellence center ya watu kujifunza kwenye soko hilo, watu kuto kuibiana ibiana na vitu vingine vya namna hiyo. Budget na bili imekuja kutoka TANESCO ya kufanya hivyo vitu si chini ya bilioni 8 ambayo inabidi ifanye kazi hiyo, na sisi tumewasilisha kwenye mamlaka ili kama inawezekana baada ya kulifungua soko basi mambo mengine yaweze kufanyika. Sasa kwenye soko hilo inabidi liwe connected na vitu vikubwa kama vitatu. Moja, miundombinu ya fire, kwa maana moto utakapotokea miundombinu yetu iweze kuwepo kwa haraka. Lakini mbili, umeme wenyewe na miundombinu mingine iweze kuwa mizuri. Lakini tatu, kufanya kazi kwa masaa 24. Tumesema kufanya kazi kwa masaa 24 hakuwezekani kama tuta connect na mabasi yaendayo kwa kasi, hakuwezi kuwezekana kama tuwezi connect na financial institutions, hakuwezi kuwezekana kama tuwezi connect na masuala ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo vyote hivi tumekwisha kaa navyo kwa pamoja ili kuangalia tutakapozindua masoko haya basi mambo mengine yote yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunasubiri pia kama tutazindua, Mheshimiwa Rais akizindua, basi mambo mengine yatatekelezeka huku harakati zingine zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo nimeona ni wabrief hili kidogo, na kwamba mkandarasi mpaka sasa amekushalipwa zaidi ya bilioni 14 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Anajitahidi kustruggle ili kuhakikisha kwamba hakui na madeni makubwa kwa wakandarasi ambao wanatengeneza miundombinu yetu. Na jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kidogo masuala ya DART. Wenzetu wa DART wako hapa. Moja ya kitu ambacho pia kinaleta tatizo kubwa kwenye mkoa wetu ni usafiri wa mabasi yaendayo kwa kasi. Lakini ukweli usiopingika kwamba barabara zimeshatengenezwa. Hii barabara ambayo inakwenda mpaka Mbagala ina kilomita kama 20 ambayo imetengenezwa kwa pesa nyingi kabisa. Hii barabara inayokwenda airport itatengenezwa kwa kilomita 23.3 ambayo na yenyewe itatengenezwa kwa pesa nyingi sana. Lakini zaidi pia kuna barabara ambazo zimeshakamilika ambazo leo mkiziangalia hazina magari. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tuna barabara, magari hatuna. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya kitu gani? Ameshawaruhusu wenzetu wa DART kuanza mara moja mpango wa procurement, kuprocure angalau mabasi 100 mpaka 200 ili angalau kupunguza adha ya usafiri ambayo inakuwepo kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wenzetu wa Mbezi wana malalamiko makubwa kwamba sehemu kwanza hawana stendi, lakini zaidi mabasi hayatoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabasi haya mara ya kwanza yalikuja kama si chini kama 200. Lakini ukiangalia mvua ambazo zimeendelea kunyesha na pale parking ilipo, mabasi mengi yameingia matope na mabasi mengi yalifika wakati yakaharibika. Kwa hiyo yanayo operate kabisa barabarani si magari mengi sana, lakini ni zaidi ya 100, lakini si magari mengi. Kwa hiyo pia kuna magari mengine ambayo kwa mujibu wa serikali inabidi yawe kama ni magari chakavu na ambayo yanatakiwa yauzwe hata kwenye minada. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema ni vizuri tukaagiza mabasi, kwa sababu sasa hivi tumesha saini mkataba wa kutengeneza barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi kutoka pale Ohio kuja pale ni kilomita almost kama 0.2, kutoka kuja mpaka Moroko kama kilomita 5 pale zipo, kutoka tena Moroko kuja Mwenge mpaka Tegeta kwa jumla kuna kama kilomita 30. Kutoka pale Mwenge kuja mpaka hapa Ubungo tunaita Samuel Juma Road kilomita 4. Kutoka tena pale Ubungo kwenda tena mpaka kabla ya pale Kimara kupanua barabara upande wa TANESCO na upande wa mamlaka ya maji upande wa DART. Pesa zitakazotumika pale ni nyingi. Kwa hiyo pia ni awamu ambayo sasa hivi tayari mkandarasi amesha saini mkataba na any time tunaanza kufukua barabara kwa ajili ya kuanza kutengeneza barabara hiyo. Kwa katika hili pia ningeomba mpigie sana makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo upande wa Mbezi kilichotokea ni nini? Kwa mujibu wa ramani za kawaida, mabasi yaendayo kwa kasi hayakupaswa kwenda kufika Mbezi mwisho wala hayakutakiwa kwenda kufika Mloganzila. Sasa Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani akauliza kwamba barabara hii imetengenezwa kwa njia nane, kwa nini sasa mabasi hayaendi kule? Basi wataalamu wakaeleza kwamba miundombinu awali ilikuwa imeishia Kimara mwisho. Kwa Mheshimiwa Rais akasema ni vizuri basi pelekeni mabasi huku mnawaza miundombinu ya kama stendi, sehemu za kukaa abiria na kadhalika. Kwa leo njia ile ina malalamiko makubwa, hatuna sehemu za kukaa kama abiria kwa sababu hii niliyoisema. Kuna malalamiko ya kukosekana kwa mabasi kwa sababu mabasi yameingilia ruti ambayo ni nje kabisa na bajeti tulionayo ya mabasi. Kwa hiyo hilo lote litakuja kuwa solved kwa pamoja mara baada ya mabasi haya kuweza kuingia nchini. Tumekuwa tukijadiliana mabasi haya, je, ni sawa sawa au twende kwenye makampuni mengine? Maana kuna Scania, kuna Yutong, kuna nini sijui. Sasa hili naomba nisiseme sana kwa sababu ya interest za kibiashara, lakini ukweli ni kwamba yatakuja mabasi ambayo ni zaidi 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 kabisa ili angalau yaweze kukidhi haja ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala mengine ukiangalia hapa ni ya kawaida, kwa mfano masuala ya uzalishaji, masuala ya uwezeshaji wazee, masuala ya TASAF, wazee wetu wanalalamika sana. TASAF yetu kweli ipo, itaisha kama mwaka 2027. Lakini pia wenzetu wengine wanalalamika sana hizi pesa za vikundi hizi pesa za halmashauri. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba tusitishe kwanza hiyo mikopo, lakini haimaanishi kwamba akaunti inayokusanya fedha za hayo makundi maalum zimesimama. Hapana. Kwenye hili waheshimiwa wabunge, wastahiki mamea mko hapa, basi tusimamie vile vikundi kweli vinavyopata mkopo viwe ni vile vyenye sifa ya kurejesha mkopo. Vikundi vingi havirudishi mkopo. Katika bilioni karibu 20 sio ngapi zimerejeshwa bilioni 8 tu. Mabilioni yote karibu kadhaa yamepotelea, na wengine wanasema vikundi hivi havieleweki ni vikina nani. Sasa ukisema kauli hii tunaonekana kama ni watoto, kwa sababu wakati wa kuwapa mikopo uliwajua kwa vigezo vyao. Kwa nini wakati wa kurejesha mikopo unawakana kwamba hauwafahamu tena? Kwa hiyo unaona Kiswahili hiki ambacho sio kizuri, lakini tukiwafundisha watu kukopa na kurejesha, pesa hizi zitarudi na zitakidhi haja ya matakwa ya watu wengi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimezungumza mengi, lakini nishukuru sana Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wako Mheshimiwa Mwenyekiti wetu kwa namna ambavyo pia mnatupatia miongozo. Lakini nikiri tena hapa mbele ya kikao chenu kwamba sisi ni serikali ambao tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna jambo lolote ambalo serikali mnapaswa kuielekeza, muielekeze anytime ili sisi tuweze kufanya kazi. Hata mimi mkuu wa mkoa kuna kitu naweza nikawa sijaona kwenye serikali huku, sio kwamba wote sisi ni watakatifu tumenyoka kabisa, hapana. Wapo watu ambao wengine wanaweza kuiba hela za umma, wapo watu ambao wanaweza kuiba matofali ya umma, wapo watu ambao wanaweza kufanya hiki na mradi ukakwama, na tukaleta makelele makubwa kwa Watanzania ambao tunawaongoza. Kwa anytime mtueleze, na sisi na wakurugenzi na wakuu wa wilaya wote tutakaa vikao, na bahati nzuri sisi upande wetu tumetengeneza bondi ambayo wenzangu wote hawa hata mmoja akichepetuka tu kwenda mahali popote, tunaitana kwenye vikao vyetu vya ndani, tunaelezana, tunasemeana yale mapungufu yetu na tunaendelea na kazi zetu. Na tumekushasema mahali popote kazi za Chama cha Mapinduzi pia hazipaswi kulala, lakini lazima tujue vizuri namna ya mawasiliano. Mimi nilivyofundishwa kwamba kama kuna jambo inabidi liende serikalini, mwenyekiti kupitia chama ataniambia mimi, halafu mimi nitakwenda kuambia wataalamu wangu. Ndio maana mkuu wa mkoa kuwa kamisa, kuwa katikati kati ya serikali na chama. Sasa wakati fulani aliwahi kunifuata RPC moja, sitamtaja, akaniambia nimepigiwa simu na mtu wa chama ananifokea. Nikasema bwana, hebu just cool down. Angemwambia mkuu wa wilaya ili mkuu wa wilaya ajue namna ya kuzungumza, na ndio maana tunaitwa makamisa. Sisi lengo tupo kupokea maelekezo yale ya barua na yale yasiyo ya barua. Nafikiri mnanifahamu nikisema maelekezo yasiyo na barua, yapo mengi sana ambayo sisi wajibu wetu ni kuyatekeleza, lakini kwa njia ambazo tunafanya communication kwa pamoja. Na sisi wote hapa tumeletwa na Mheshimiwa Rais. Mimi nilipoletwa nimemkuta rasi, nimekuta wakurugenzi, nimekuta chama, nimekuta kitu kingine chochote. Lakini wajibu wangu mimi ni kutengeneza zaidi timu. Nikitengeneza zaidi timu katika hawa, hata nikutana na Mheshimiwa Rais, hata ningekutana mara 9 au mara 10, bado hata angeniuliza maswali 90, wala siwezi kumwambia mkuu wa wilaya huyu hafai, au siwezi kumwambia mkurugenzi huyu niondolee. Hapana, huo sio wajibu wangu. Kwa kuwa yeye mwenyewe alimteua, yeye mwenyewe akamleta hapa. Wajibu wangu mimi ni kuwa mwalimu kila siku kama tunadhani hatuendi sawa. Kwa hiyo hata huku wilayani kuna wenye viti wa CCM, kuna makatibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kuna jambo aliko sawa kwa haraka kabisa, tuelezeni. Tutaingia kwenye vikao chini ya kikao ambacho kinaongozwa na mwenyekiti, tutayajadili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini haja yetu sisi ni kuhakikisha kwamba ninyi wenzetu mnakuwa vizuri zaidi. Wakati fulani huwa najiuliza, mkuu wa wilaya unahitilafiana wapi na mbunge? Huwa najiuliza mimi maswali mengi sana. Yaani unahitilafiana wapi? Mimi kwenye ziara zangu natamani mbunge uwepo, kwa sababu mimi pia natembea. Huwa tunasikia mbunge huyu hayupo, mbunge huyu hafanyi hivi. Sasa ukiwepo mwenyewe, kuna vitu ambavyo wakizungumza sisi tunakupatia wewe platform. Mheshimiwa mbunge, hebu zungumza bwana, kwenye hili likoje? Ukizungumza pale, kama ni mpinzani wako aliwaweka watu, mambo yote yanakwisha. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa upendo kabisa, ili angalau mkoa wetu uweze kwenda vizuri zaidi.